Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kimesema kuwa baada ya kuhitimisha zoezi la ukaguzi wa magari ya shule kwa kipindi cha likizo ambacho kilitangazwa ili kuondoa usumbufu kwa wanafunzi wanaotumia vyombo hivyo, kimeanza kuwakamata wale wote waliokaidi agizo hilo, huku kikosi hiko kikiwaomba wananchi kuweka uangalizi wa kundi hilo. Akiongea katika zoezi hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, Mrakibu Mwandamizi wa Polisi SSP Zauda Mohamed amesema kuwa kikosi hicho kilitangaza zoezi hilo ambapo ameweka wazi kuwa wameanza operesheni za ukamataji wa magari ambayo hayajakaguliwa na kikosi hicho.
140 ABF haijakaguliwa, hajaleta kwenye ukaguzi. Atu, wipi atu. Ingia kwenye gari, dereva peleka gari kituoni. Tunafanya ukaguzi wa lazima sasa.
Sawa, dereva twende.
Ingia kwenye gari. 35, njoo mama. 235 FT. Safi sana, vizuri sana. Hii gari imekaguliwa, kwa hiyo itaendelea kubeba wanafunzi.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, baada ya kukamilisha ratiba yetu ya ukaguzi wa magari ya shule, yale magari yanayotoa huduma ya kusafirisha wanafunzi, tumeanza msako mkali wa kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao, yani kwa maana ya magari ya shule kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Takwimu zinaonyesha kwamba katika mkoa huu wa Arusha tuna jumla ya magari 563 katika mkoa huu wa Arusha, magari ambayo yanatoa huduma za usafiri kwa wanafunzi. Mpaka sasa magari 178 bado hayajakaguliwa. Kwa sisi jeshi la polisi kuanzia leo tunaendesha msako mkali ya kuwabaini, kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Nitoe wito tu kwa wamiliki wote ambao hawajaleta vyombo vyao kukaguliwa, walete vyombo vyao vikaguliwe, lengo likiwa ni kuhakikisha usalama kwa watoto wetu. Wale wote ambao tutawakamata tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Katika kipindi hiki sisi usalama barabarani tunajua kabisa kuna kundi jipya la watumiaji wa barabara wameongezeka. Kuna kundi jipya la watoto hao wanaoanza shule katika madarasa yale ya awali. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto hao wanapotoka nyumbani kuelekea shuleni, wasiwaache peke yao barabarani. Watoto hao bado hawajajua mazingira salama ya kutembea barabarani. Lakini nitoe wito kwa jamii kuhakikisha kwamba tunapokutana na kundi hili maalum la watoto wanapotembea barabarani, wanahangaika wanapotumia barabara, basi tuweze kuwasaidia waweze kupita salama. Lakini wito wangu kwa madereva kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki tumekuwa tukipokea taarifa nyingi za ajali zinazowahusisha watoto, hasa watoto wao wa madarasa ya awali. Kwa hiyo wito wangu wawe waangalifu sana wanapopita barabarani, wajue kuna kundi jipya barabarani ambalo linatakiwa uangalizi mkubwa.
Sambamba na hilo, amesisitiza kuwa kikosi hicho kinatambua kuwa kuna kundi jipya la watumiaji wa barabara ambapo ni wanafunzi wa shule za awali walioanza shule mwaka huu, huku akiomba wananchi kushirikiana na jeshi hilo katika kuwaelekeza matumizi sahihi ya barabara.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.